Wa imani, mcha Mola Rahmani, mkamili wa imani, mcha Mola Rahmani, tumtakie amani. Sheikh Yusuf Kidago, kama tumtakie amani
Yusufu Kidago,
kama tumtakie amani,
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 Yusufu Kidago.
Tunaomba nidhamu, tunaomba nidhamu kama ambavyo tumekuja kwa upendo, tusionyeshe dunia kwamba hatuna nidhamu.
Simu yako naona
Simuona hivi? Asalamu alaykum. Haya bwana, moja mmoja. واحد بعد واحد. Wala. Mambo asemaje? Mnakuja polepole sasa tayari. واحد بعد واحد. واحد بعد واحد.
Mtazamaji, ni leo tarehe 12 mwezi huu wa pili mwaka wa 2026. Ni eneo maarufu linaloitwa Kandele Kamaa lililopo Lushoto, maeneo ya kijiji cha Lukozi mkoani Tanga. Ni mapokezi ya Sheikh Yusuf Kidago Kandele Kapaa. Mpenzi mtazamaji, inarekebishwa ni Kandele Kapaa. Ni mapokezi ya Sheikh Yusuf Kidago na msafara wake wakitokea katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya hadhara kubwa inayotarajiwa kufanyika kuanzia kesho siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, ambapo kwa kuwa tumewasili, basi matukio yote insha Allah mtayapata kupitia Saimu Gwao Online TV. Ni msafara gari mbili, Range Rover hiyo T266 na gari nyingine ya Sheikh Yusuf Kidago hii hapa Fortuner hii namba T 565 BWW. Sheikh Abdalla Jamzuri alikuwa anaweka utaratibu kwa ajili ya watu kuweza kupeana mkono na Sheikh Yusuf Kidago. Hali ya hewa ni ya kawaida, jua kali lakini si joto kali sana. Jua ni kali lakini joto sio kali sana. Msafara wa magari, gari moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, gari 13. Mwenyewe naenda kupanda gari la mbele kabisa. Mpaka sasa nihesabu magari ni 13 ambayo yamekuja kumpokea Sheikh Yusuf Kidago, ukiunganisha na magari mawili 15, magari 15. Tunaendelea hii Gari nyekundu, gari ya 16, gari ya 17, gari ya 18 RAV4, gari ya 19 Suzuki, gari ya 20 ni hiyo pickup ambayo imejaza watu. Gari namba 21, zipo gari 21, zipo gari 21, zipo gari 21. Ah, sogeni mimi nipande gari ipi?
Nenda ile pale, ina speaker. Nenda ile yenye speaker.
Nipande gari ipi? Halo, niwekeni nafasi huko, naenda kupanda kwenye pickup. Niwekeni nafasi, niwekeni nafasi. Hii si ndio gari inaongoza? Mpenzi mtazamaji, napanda kwenye pickup. Haya, naomba nafasi, naomba nafasi. Haya. Msafara ndio unaondoka, nimekuhesabia gari zaidi ya 22. Mapokezi ya mudiru wa Ahbab Rasuli, na mimi mwenyewe nimepanda kwenye pickup ile. Ni kilima hichi kinaenda Kandele Kapaa, Kandele Kapaa kuna kona karibuni 25 tunazotarajia kushuka chini, kushuka chini katika hiki kijiji kinachoitwa Lukosi.
Mkamili wa imani, mcha Mola Rahmani, mkamili wa imani, mcha Mola Rahmani, tumtakie amani, tumtakie amani, tumtakie amani Sheikh Yusuf Kidago, tumtakie amani Sheikh Yusuf Kidago, mkamili wa imani, mcha Mola Rahmani, mkamili wa imani, mcha Mola Rahmani, tumtakie amani Sheikh Yusuf Kidago, tumtakie amani Sheikh Yusuf Kidago, tumtakie amani Yusuf Kidago. Baraka za Habibi Umara, baraka za Habibi Umara, insha Allah tutafanikiwa, maarifa yazidi kung'ara.
Tufike karibu jamani, tufike karibu. Tushatulia. Naam. Tampa shekhe hii maiki kwa mawili kutupa kalima kidogo, lakini hatimaye atufanyie dua. Kila mwenye mazongezonge yake yanuie, sio ukataka lazima ukutane na shekhe kwenye rumu kama daktari. Nuia kwa nia safi, inshallah matokeo utayaona. Lakini pia tusisahau kunuia ya akhera, tusinuie dunia tu na akhera, hasa kama Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia wala tansau alfadla bainakum, kwamba msisahau wema. Alfadlu ni wema uliokuwemo baina yenu. Mioyo yetu mmetuathiri kwa miaka mingi, sio leo tu, miaka mingi tangu tuanze sisi kuja huku, zaidi ya miaka 10 sasa.
Zaidi ya 20.
Hakuna mwaka ambao umepungua mapenzi yenu kwetu, na mfahamu kwamba bila kuwapamba ni kwamba mmejenga jengo ambalo halivunjiki ndani ya nyoyo zetu. Abul Fath Al-Bustani katika kitabu chake Unwanu Lhikam kuna maneno mazuri yale, anasema ahsin ila nnasi tasta'bid qulubahum fatalama sta'bada linsana ihsanu, kwamba watende, wafanyie watu wema, zidisha kuwafanyia watu wema. Maana ahsin, hamza ile nimetafsiri kwa takthiri, kwamba wafanyie sana watu wema, yani si wema wa siku moja, ni wema unaokaririka kama mlivyofanya. Matokeo yake asema tastaabid, kwamba ufanyie sana wema mtu, matokeo tastaabid qulubahum, utazigeuza kuwa ni mtumwa, watumwa nyoyo zao. Ukiwafanyia sana watu wema, kwamba ahsin ila nnasi tastaabid qulubahum, watende sana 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 wema watu, utafanikiwa kugeuza nyoyo zao kuwa ni watumwa wako, hao utakawafanyia wema. Kwa hiyo moja ya mafanikio mliopata, sisi kwenu hatuna khiari, kwa sababu kwa wema mlivyokithirisha, wallahi laqad istaabadna, tumegeuka kuwa ni watumwa kwa sababu wa ule wema, na Mwenyezi Mungu awabarikie sana. Ndio hapa anakazia maneno yake, asema fatalama staabada linsana ihsan, ni mara zote, ni mara nyingi Wema umemgeuza kuwa mtumwa binadamu. Kwa hiyo tunawashukuru na wema wenu tunautambua, na nyoyo hazisahau. Mmetoka kwenye jua kali, mmeacha mishughuliko yenu, mmeingia gharama za magari yenu wengine, lakini kwa furaha na mapenzi kwetu sisi, na sisi tuambie, na sisi tuna mapenzi makubwa na nyinyi, na kiasi tulivyoamiliana, bahati nzuri Mwenyezi Mungu ameageuza haya mapenzi yakawa sasa ni ndugu, na Mwenyezi Mungu awabarikie katika kila kona na kila jambo la maisha yenu. Waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awaponye, waliokuwa na haja mbalimbali Mwenyezi Mungu awafanikishe, mwenye uadui mkubwa au mdogo Mwenyezi Mungu ampe ushindi, ambaye yuko kwenye fitina kubwa anaiweza haiwezi, Mungu amuondoshe. Mwenyezi Mungu abarikie katika biashara zenu, katika mambo yenu, furaha itawale leo na kesho kaburini. Allahumma ya Rabb nas'aluka wala nas'alu ahada wa narju minka ijabatan wala narju ila ahadin wa anta wahidun ahadun fardun samadun ta'alaita 'ani shabahi wa 'ani niddi wa 'ani diddi ya awwala al-awwalin wa ya akhira al-akhirin wa ya dha quwwati al-matin wa ya rahima al-masakin ij'alna min kulli fahishatin sitra, ij'alna min kulli fahishatin sitra, ij'alna min kulli fahishatin sitra wa min kulli usrin yusra wa min kulli bala'in afiya wakfina muhimmati ad-darain wasrif 'anna sharra kulli dhi sharri wa sharra kulli shaytanin wahama wa kulla 'ainin lama wa kulla 'ainin lama birahmatika ya arhamar rahimin. Anta ar-rahmanu alladhi rahimta mawjudati bil hayati al-azaliyya wa adharat asraraha fi qulub ashkhasiha bil ataya sarmadiyya wa athbatta dharrataha fi atwariha bil iradati al-abadiyya likay tadhhara biwasitatiha sirru iradati wa anta ar-rahmanu liturabbiha الرحماء وأنت متولي أمر من في الأرض ومن في السماء كاشف ضر من تمسك بك في البأساء والضراء المجيب لمن دعاك من صميم قلبه وأنينه في ليلة ظلماء وأنت رب قائم قادر على قضاء الحوائج ذاهبين إليك القابلين إليك في الشدة والرخاء. نسألك بنورك الأعلى وعزك الأسنى وتأييدك لأهل الإحاطة والإطلاع وصوت الناقوس الأعظم الأكبر الذي هو أمينك في مقام الانجلاء أن توفقنا جميعا بالإجابة وأن تسهلنا جميع أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله.
Asante Sheikh, jazakallahu khair. Jamani, haya hili limefika mwisho wa ratiba ya leo. Ratiba ya kesho, Mungu akipenda,